Kwa majina anaitwa Damas Geoffrey. Mimi ni mtaalamu kutoka hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Bugando, mtaalamu wa maabara na najihusisha zaidi na upimaji wa masuala ya homa ya ini. Tuko hapa katika maonyesho haya ya 20 East Africa ya biashara, ambayo lengo kubwa sisi kama hospitali tumekuja kwa ajili ya kutoa elimu kwa ujumla ya jinsi gani watu wanapata maambukizi ya homa ya ini, lakini pia namna gani ya kuepuka, lakini baada ya hapo tutaweza pia kupima, lakini zaidi ya yote kama hautakutwa na vimelea basi utaweza kupatiwa chanjo. Homa ya ini ni aina ya homa ambayo inasababishwa sana na virusi, ambapo virusi vinavyosababisha vipo vya aina nne. Kuna kirusi A, B, C, D, lakini pamoja na D ambavyo sana ambavyo tunadili navyo sisi, mbali na hivyo virusi vinne viwili ambavyo vinaonekana ni hatarishi sasa, kimoja ambayo ni hepatitis B pamoja na C. Mojawapo ya njia ambayo inaambukiza au mtu anaweza kupata hivi virusi, tunaweza tukalenga kwenye makundi. Kwa mfano kama watu wanaoshare vitu vyenye ncha kali, watu wanaojidunga madawa ya kulevya, lakini pia kama unajamiana, kama usipotumia kinga hizi unaweza ukapata maambukizi. Kushikashika maji ya mgonjwa, mfano jasho au kama ametapika au maji yote ambayo yanatoka kwenye mwili wa mgonjwa ambaye ana maambukizi, ukiweza kukutana nayo au ukayagusa, unaweza pia ukapata vimelea. Lakini tumetarget sana kwenye grupu pia, mfano magrupu ambao watu wanagusa wanakutana kwenye mikutano mbalimbali kama labda wacheza mpira, lakini mirundikano kama magereza, kama vikundi kama vya jeshi, maaskari na vitu vingine ambavyo kuna mrundikano mkubwa wa watu, ambapo kama kutakuwa kuna mgonjwa na kuna watu na michubuko midogo midogo, wakiweza kugusana basi kwa njia moja moja wanaweza wakajikuta wameambukiza. Sasa tunachokifanya, tutapima homa ya ini, tutapima. Baada ya hapo tutakupa ushauri pia kuangalia kwamba ni jinsi gani ya kujikinga, lakini pia na hapo na kama itakutwa na maambukizi basi tutakupa njia mbadala za kuweza kufanya ili kuweza kuendelea. Tunaposema homa ya ini, kwa kawaida, kwa hali ya kawaida ya haraka haraka, mtu akiweza kupata maambukizi yake mpaka ionyeshe dalili, maana yake inafikia kwenye stage ambayo sio nzuri, mpaka mtu aanze kuona dalili ya mwili kuanza kubadilika, kucha zianze kuonekana za njano, macho yaonekane ya njano au mwili uonekane ya njano kiujumla, hapo unakuwa umefikia kwenye stage ya hatari zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunapenda kushauri watu wote kabla hawajafika kwenye hizo stage ambazo ni mbaya, tunashauri wapate huduma ya kupima na waweze kujua afya zao, basi ikiwezekana kama wana maambukizi basi waweze kuwahi matibabu, lakini kama hawana maambukizi ndio maana tunatoa chanjo kama kinga, ili kitokea kama amekutana na mtu ana maambukizi basi yeye asiweze kuzulika kwa ujumla. Na hiyo homa ini ikichelewa, mara nyingi kama ini ilishafika kwenye stage mbaya, huwa linapelekea mpaka mtu anaweza kapata kansa ya ini. Na sio tu virusi. Homa ya ini inasababishwa na vitu vingi. Inawezekana pia ulevi uliopitiliza, mtu amekunywa pombe sana mara kwa mara pasipo kuzingatia utaratibu wa afya, anaweza akajikuta pia akaunguza ile ini likasinyaa, na likisinyaa linakosa virutubisho na mwisho wa siku linapelekea kuharibika zaidi. Lakini njia ambayo ni haraka ni ya kusambaa ni hii ya maambukizi ambayo tumesha kuyataja awali, kama kugusana na mtu mwenye maambukizi, michubuko, kushare sindano ambazo zimetungwa, kwa mfano makundi kama haya wanaojidunga madawa ya kulevya, kwa sababu wanashare vitu kama sindano, wanaweza kuwa kwenye hali. Lakini kufanya zile ngono nzembe ambazo hautumii kinga, pia unakuwa kwenye hatari sana ya kupata maambukizi. Kwa hiyo unaweza kupata kwa njia nyingi, kupitia macho au unaweza kupata kupitia mate ya mgonjwa na vitu vingine vingine ambavyo vinahusisha majimaji ya mgonjwa kwa ujumla pamoja na damu. Ikitokea kama una michubuko, unaweza vikapata vikapenya kwa hiyo njia zote. Tunatoa elimu ya magonjwa yote, lakini kwa sasa kwa sababu kwa kanda ya Ziwa ndio kuna spidi kubwa, kuna unaonekana kuna msambao au kuna mlipuko mkubwa wa kusambaa kwa hii homa, ndio maana tunatoa elimu. Huenda watu walioko sehemu mbalimbali wanakuwa na imani, mtu anakuja ameshavimba tumbo, ameshafikia kwenye zile stage za mwisho. Kwa watu kwa sababu hawana uelewa, wanakuwa na share na mgonjwa pasipo kujua na hawana chanjo, na mwisho wa siku wanahisi mpaka wanarusha na imani baadhi ambazo ni za kishirikina. Kwa sasa kumbe walikuwa hawajui kwamba nyuma ya pazia kuna vitu vingine ambavyo vinasababisha kwa njia moja au nyingine. Na ndio maana kwa sababu tuna deal sana na community, tumebase sana na hiyo vitu, ndio maana tumesema tuje tutoe elimu angalau kwa uelewa. Hata ikitokea kama kuna mtu ana dalili kama hizo ambazo tumezitaja, lakini tumesema kwamba dalili za homa ya ini mpaka zionekane kwa mgonjwa, maana yake anakuwa amefikia kwenye stage ambayo sio nzuri. Maana yake mpaka aanze kuonyesha dalili kwamba kucha zinaonekana zinabadilika rangi ya njano, macho yabadilike rangi ya njano, lakini mwili pia uanze kubadilika kwa rangi ya njano, Au afike hatua ya kuonyesha kwamba amepata hepatomegaly tu, labda tumbo nini limevimba mpaka tumbo likawa kubwa. Kwa hiyo wanakuwa wamefikia stage ambayo sio nzuri, na ndio maana kabla hatujafika kwenye huko stage ni bora tukawapa watu elimu wakajua kwanza homa ya ini ni nini, lakini inasababishwa na nini na inaenea kwa njia gani, lakini pia tunaweza tukajikinga vipi. Mojawapo ya njia ya kujikinga rahisi ambayo tunaweza kuitoa kwa leo ni chanjo kwa wale watu ambao watakuwa hawana maambukizi.
Kwa majina naitwa Monica Andrea Katrimba, ni muuguzi katika kitengo cha afya ya jamii hapo Bugando Medical Center. Niko nahusikana na utoaji wa chanjo. Ila kwa hapa leo tumetembelea katika maonyesho ya biashara ya 20 kwa ajili ya kuhamasisha jamii kwa ajili ya upana wa tatizo la ugonjwa wa homa ya ini. Tupo katika harakati za kupita hata katika masaruni kuwa tunawaelimisha namna ya utunzaji vitu vyao na kuvitakasa ili angalau jamii iwe salama inapoenda kupata huduma zao. Yule mnyoaji kitu anachotakiwa kukifanya, atakase vifaa vyake kabla hajakwenda kumhudumia mteja wake mwingine, ambavyo unakuta watu wengi hawafanyi hivyo, wanakuwa labda na mitaji midogo tuseme, sielewi ni nini ambacho kinawapelekea au na kutokuwa na elimu juu ya tatizo la homa ya ini. Kwa mfano, anapokuwa kule saluni, hatuwezi kusema kila mmoja ataenda kumnyoa na mashine yake. Kile kiwembe kuna spirit. Anapomaliza kumhudumia mgonjwa mmoja, achukue ile spirit au achomoe ule wembe audumbukize kwenye spiriti kwa ndani ya dakika 10, wakati akichukua wembe mwingine akiseti kwenye ile mashine yake, itasaidia kupunguza hayo maambukizi. Kwa sababu anapopangusa tu kwa hivi, ina maana kuna kinani kingine ambacho kinaweza kikawa kimejificha kwa ndani. Kwa hiyo salama zaidi akichomoa, akidumbukiza kwenye spiriti, nafikiri ndio itakuwa salama zaidi kuliko ile ya kupangusa tu. Anaweza kafanya haraka haraka ili kupunguza wateja, lakini akaumiza wateja. Wito wangu kwa jamii nzima, tujitahidi kuchukua hatua za kwenda kufanya vipimo hospitali ili kugundua hali zetu za kiafya. Namna pekee ya kupunguza au kumaliza kabisa ni kupata chanjo. Kupata chanjo na kuchukua tahadhari, kwa sababu mtu mwingine unakuta amekwenda ameona kabisa familia ile pale ilikuwa ina tatizo, hawajaenda kujikinga, na yeye anakwenda kushare nao. Hilo pia ni tatizo. Kwa hiyo tayari panapogundulika tu kwamba hapa kuna mgonjwa wa hepatitis, ile familia nzima au wale wote waliokuwa pale waende hospitali wakafanyiwe vipimo, kama hawajapata basi wakingwe. Tutalinusuru taifa letu.